Aliyeshikilia maisha yao anaungua moto, aliyeshikilia watoto wao anaungua moto kwa jina la Yesu. Kila anayemshikilia huyo, kwa nini mmeshika familia hii? Kwa nini umeshika familia hii wewe jirani? Na kuwa jirani unaungua moto sahi. Nasema unaungua moto sahi. Uliyeshikilia hawa leo unaungua moto, unaungua moto, unaungua moto. Kwa nini umemshikilia miaka mingi huyu? Kwa nini umemwekea uso wa mwanaume? Toa haraka. Toa haraka ulivyoweka tumboni mwake, toa haraka. Toa haraka. Kwa nini unataka kumuua wewe? Na haribu uchawi, uchawi wa chakula alichokula alipoenda kusalimia nyumbani, kile chakula kinafyatuka, kilichokuwa na uchawi mkubwa, uchawi wa mizimu, uchawi wa mizimu unaungua moto sahi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nifundishe somo linaitwa nguvu ya roho ya tai. Nguvu ya roho ya tai. Mwambie askofu leo anafundisha habari ya nguvu ya roho ya tai. Utajuaje umerogwa? Utashangaa tu huwezi kusema hata hilo. Ujue kuna vitu ambavyo haviendani na ipo. Lakini kwa msaada wa Bwana leo utavuka. Mwambie jirani yako tena, leo tunajifunza habari ya nguvu ya roho ya tai.
Nguvu ya roho ya hatari.
Amen sana. Tai ni ndege ambaye anaruka, na tai wako aina nyingi sana. Na hata leo nikali ninavyoenda kufundisha utaelewa wewe ni tai wa aina gani. Wako takribani aina 60 ya tai. Na tai wanapatikana nchi za Ulaya, lakini pia Afrika na Asia. Tai wengi wanapatikana hapo. Lakini wanasema tai wazuri wanapatikana Afrika. Haleluya. Mwambie jirani yako, tai wazuri wanapatikana Afrika.
Tai wazuri wanapatikana Afrika.
Ndio tai ambao wanapendeza zaidi. Lakini tai anaishi miaka mingi sana kuishi bila ndege yoyote. Tai ni ndege ambaye anaishi miaka mingi sana kupita ndege yeyote. Naishi umri hata kupita mwanadamu. Tai anaishi mpaka miaka 80. Na tai anakuwa na phase mbili au na aina mbili ya kujibadilisha. Hata nyoka ana aina nyingi sana za kubadilisha, kwamba anavua magamba anakuwa na mwili mpya, akikuwa miaka mingine tena anavua magamba anakuwa na mwili mpya. Lakini tai yeye anaenda na umri, anakuwa na nguvu, anaenda umri, na akifika miaka 40 nguvu za mwili wa tai zinaisha. Na zikiisha, mwambie jirani yako miaka 40. Na zikiisha ile siku 40, tai anakuwa tena hana uwezo mkubwa, ni kama anajiitwa mzee. Lakini yeye anachokifanya inabidi aende kwenye milima mirefu sana ya dunia, milima mirefu sana, na anahakikisha hiyo milima anayoenda lazima akute kuna jiwe kwenye hiyo milima. Alafu akishafika kwenye hilo jiwe, yule tai atakaa pale. Cha kwanza wakati anaenda kule anahakikisha amekula, ameshiba. Haleluya. Nisikize vizuri, ndani yake kuna kodi nyingi za kiroho pale. Anahakikisha amefanya nini? Ameshiba. Na akifika pale kwenye ile milima anatafuta jabali au jiwe. Wale wanaojua Biblia wanaelewa nikisema jabali au jiwe. Akifika kule juu kwenye mlima anatafuta jabali au jiwe, alafu ule mdomo wake anaanza kuupiga kwenye lile jiwe. Na ataupiga ule mdomo mpaka mdomo unaisha kabisa, anakuwa hana mdomo. Alafu baadaye yale mabawa anayapiga kule kwenye lile jiwe. Anapiga kwenye nini?
Jiwe.
Kwenye jiwe. Anapiga kwenye hilo jiwe mpaka mabawa nayo yanaisha. Na yakishaisha sasa anakuwa ni kama katoto, hakawezi chochote. Akija nyoka atammeza, akija kenge atammeza, akija mnyama yote anaweza akamla tu kiurahisi tu, hana nguvu zozote za kujizuia. Lakini akikaa kule mlimani atakaa siku 150. Wale wanaojua kusoma Biblia wanajua kwamba safina ya Nuhu iliyeshuka mlima Ararati na muda gani, wanajua hao watu. Kwa maana ile safina nayo pia ilikuwa ni muda wa siku 150 ndipo maji yakapunguka na safina ya Nuhu ikatua katika mlima Ararati. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo tunapoongelea habari ya roho ya tai kiroho ni roho ya Mungu. Kisikia mtu anakuambia roho ya tai ni roho ya Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu yeye anaitumia hiyo roho wakati tu wa kuinua jambo lililo chini kwenda juu, lakini pia kumtoa mtu mahali ambapo asingeweza kupanda mwenyewe, anaitumia hiyo roho kwa ajili ya kumtoa mtu hapo na kumpandisha juu. Haleluya.
Amen.
Na tai kadiri anavyozidi kwenda juu sana, ndivyo anavyozidi kuona sana. Yaani akiwa hapa haoni sana, lakini kitu cha hapa ili akione inabidi aende juu sana, alafu ashuke kwa ajili ya kufanyaje? Ya kukichukua. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Misri hapakuwa na ukuta. Katika mji ambao haujajengwa na fence ni Misri, nchi ya Misri. Lakini cha ajabu anasema Israeli walikuwa wanashindwa kutoka Misri. Kila akitaka kutoka wanashindwa, na wanateswa na wanalia na wanaugua. Lakini wakitaka kutoka wanashindwa kutoka. Lakini kinachosababisha wasitoke, hata wenyewe wa Israeli hawajui kwa nini washindwe kutoka. Acha nikwambie, hata kama ni mfanyakazi wa ndani, hata kama ni mahali anafanya, kama kuna manyanyaso, mateso na hapana ukuta, aisee, huyo mtu lazima atakuacha tu. Maana atafanyaje? Ataondoka. Lakini Israeli walishindwa kutoka Misri, na kilichosababisha wasitoke Misri mpaka leo wengine hawajui ni kitu gani kilichosababisha wasitoke. Mamizigo yale, matofali yale, vitu walivyokuwa wanafanya vya mateso vile, ingekuwa hata ni mimi Mdoe leo ningetembea mdogo mdogo na nikafika mwishoni mwa mipaka ya Misri na ningevuka nikaondoka zangu. Haleluya. Lakini Israeli walishindwa kutoka. Kwa nini walishindwa kutoka? Maana yake tafsiri yake kwenye ulimwengu wa roho, Misri ilikuwa na ukuta mrefu sana. Mtu mmoja aseme amina pale.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho Misri ilikuwa na ukuta mrefu sana, kiasi ambacho wanapoteswa wanalia, wananungunika, wakifika pale wanakutana na ule mlima na ule ukuta, halafu wanarudi tena, wanaona hii haiwezekani tena. Wanakaa wananyanyaswa, wanakaa wananyanyaswa, mpaka kilio kilipomfikia Mungu. Mungu anasema alipowafuata Misri, ile ameshampiga Farao mapigo 10, hakwenda tena kuwaongoza kama tunavyosoma kimwili au kikawaida kwenye Biblia. Biblia inanishangaza, inasema hivi, Mungu alifika pale kama tai. Haleluya. Alifika pale kama tai, halafu akatua kama tai, halafu Israeli wote wakapanda juu ya tai ya mbawa. Ala. Akatua Misri kama tai, halafu Israeli wote wakapanda juu ya mbawa, halafu yeye akapaa akawatoa wapi? Misri, kuwapeleka Kanaani. Biblia inasema zile nguo walizovaa siku ya kutoka Misri ndiyo nguo walizofika nazo Kanaani kwa miaka 40. Hata wapo mlima Pisga wanamwambia Musa, Mungu wako ametuacha. Musa anawaambia, Mungu anamwambia Musa, sikuacha hata siku moja. Kama nimewaacha, ona mavazi hawajabadilisha, ona pia viatu havijachakaa, lakini pia hata mavumbi ya nchi hayajawaingia hawa watu. Tafsiri yake ni kwamba ni hakika Mungu alishuka Misri kama tai na akatubeba pale, akatufikisha wapi? Katika mji wa Kanaani. Na Mungu kila mahali, kila mahali, iwe kwenye familia, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye kwaya, iwe kwenye umoja fulani, lazima Mungu aweke, lazima Mungu aweke mtu mmoja mwenye roho ya tai
Amen.
mahali popote pale. Kwa nini anamweka? Ni kwa sababu ya kuinua huyo mtu. Pasipopatikana huyo mtu, baraza haliendi juu, haliendi katika mafanikio. Kadhalika na kwaya, kadhalika na kikundi cha wamama, kadhalika na kikundi cha wababa. Na nafikiri katika watu ambao wamekosa roho ya tai au mtu mwenye sura ya tai, wababa tumekosa. Sio Yesu Lango la Uzima peke yake. Makanisa mengi wa baba tumekosa mtu mwenye roho ya tai. Lakini kwa maombi ya mchana wa leo tutamwambia Mungu kwenye kanisa la Yesu Lango la Uzima Dar es Salaam atutafutie mtu mmoja atakayetunyanyua baba twende mbele.
Amen.
Amina haijatosha, ongeza ameni tena.
Amen.
Kila mahali panahitaji mtu mmoja. Kwa nini? Mtu yote mwenye uso wa tai ana nguvu ya kubeba watu, ana nguvu ya kuchukulia watu, ana nguvu ya kuwasaidia watu. Na ndio maana Mungu ameona kila mahali lazima amweke mtu mwenye hiyo sura. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama Mungu mwenyewe alikuwa tai akatutoa Misri kwa mbawa zake na akatufikisha Kanaani, nina uhakika kwenye ibada ya leo mahali mahali wako matai ambao Mungu amewaweka.
Kuna familia zingine haziwezi kwenda juu katika baraka, katika mema. Ni lazima zipate huyo mwenye uso wa tai asimame hapo. Bahati mbaya sana akisimama hapo huyo anakuwa na mikasa mikubwa, vikwazo vingi. Kwa nini? Kila madhabahu iwe ya Mungu iwe ya giza huwa inamtaka sana mtu mwenye roho ya tai. Kila madhabahu. Haleluya. Haleluya tena. Ili sisi tuitwe wana wa Ibrahimu, Biblia inasema Mungu, Ibrahimu akaenda akamtwisha Isaka mzigo wa kuni. Akakata kuni nyingi, halafu akamtwisha Isaka nini? Mzigo wa kuni. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho Isaka na yeye alikuwa na sura ya tai. Na ndio maana Isaka akatubeba sisi wote. Hivi leo wote tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa imani. Kwa sababu gani? Tulibebwa na Isaka aliye na sura ya tai katika nini? Katika mbawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia ili tuitwe wana wa Mungu, Biblia inasema kuna mtu alibebeshwa miti na yeye, na huyo mtu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, na yeye akabebeshwa msalaba ili sisi na leo tuitwe wana wa Mungu. Kwamba kumbe na Yesu na yeye ana uso wa tai. Sema amina katika jina la Yesu. Ongeza tena katika jina la Yesu. Ni maombi yangu na sala na dua kwamba mchana wa leo mtu mmoja hapa apewe uso wa tai wa kubeba hii kanisa. Nasema mtu mmoja tu apewe uso wa tai wa kubeba hii kanisa. Na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu atamchagua hata asiye na muonekano. Lakini kwa sababu mihuri imeshagongwa kwamba ana uso wa tai huyo, mbingu zitamheshimu leo na kumfikisha mahali. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie kitu cha ajabu sana. Marekani nembo wanayoitumia na kosa la jinai, yaani unaweza kusema la uhaini Marekani, ni mtu anayemuua tai. Hawaruhusu hata punje mtu asikiwe amemuua nani? Tai. Katika ndege wanaowaheshimu ni tai. Haleluya. Na wao wamejivika hiyo roho, nembo yao wanayoitumia ni tai. Na ndio maana hakuna taifa linaloweza kuizidi Marekani. Kwa sababu gani? Tai ana asili ya uongozi. Mtu yoyote mwenye nembo ya tai ana asili ya nini? Ya uongozi. Haleluya. Haleluya. Ukishapewa uso wa tai tu, lazima cha kwanza utaonekana kiongozi. Ni kiongozi wa kanisa, kiongozi wa familia, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa nchi, kiongozi wa ukoo. Utasikia tu unachaguliwa wewe. Na wewe sasa ulivyokuwa umerogwa unaanza kusema yani mimi jamani, unajua mimi kwa mahali fulani mimi kiongozi, hapa pena mimi kiongozi, yani huku tena mimi nachagua, mimi naona madaraka yamezidi kuwa mingi. Shida sio madaraka. Shida ni wewe uso wako ukikaa na wenzako wanakuona kama wewe ni tai. Haleluya. Kwa mtu mmoja hivi mahali fulani akawa anachaguliwa kila mahali kwenye kanisa niliyotoka kule. Kila mahali, kila anachofanya yumo, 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 yumo kila mahali. Sasa anashindwa hata kujigawa. Wakiambiwa watakuwa jamani, hebu tuambieni mnamtaka mlezi wa kwaya awe nani? Anasema fulani. Baadaye akajikuta kila mahali yeye. Akasema shida ni nini? Na kweli akifika hapo mahali vitu vinaenda. Akifika mahali vitu vinaenda. Akifika mahali vitu vinaenda. Kwa nini? Kwa sababu ya uso wa tai. Haleluya. Tai ana nguvu ya kubeba walio chini. Ana nguvu ya kuwabeba wasioweza kwenda juu. Unaweza kukuta kuna familia watu hawawezi kwenda juu kwa sababu hakuna huyo mtu. Lakini leo tukimwambia Roho Mtakatifu amchague kwenye familia ili aibebe hiyo familia iende kwenye mafanikio, na Roho Mtakatifu atatimiza hili katika jina la Yesu. Na ni maombi yangu na sala dua kwamba leo mumpate huyo mtu mwenye uso wa tai katika jina la Yesu, ili ushangae kwaya iende ifike mahali. Cha ajabu sana, akishakuwa yuko akianza kuingia kwenye hiyo group au hicho kikundi, mateke yake atakayopigwa ni maombi pekee atakayeweza kumsaidia. Hakuna amina hapo. Yaani huyo mwenye huo uso wa tai akiingia, Mungu anampeleka makusudi hapo. Akifika hapo atashambuliwa mpaka wakati mwingine anaweza akachomoka akasema Baada ya mishale anakimbia. Lakini Mungu anasema hapana, nimekupeleka pale kwa makusudi maalum ili unyanyue ile kundi ulipeleke mahali. Nasema mbingu ziko wazi mchana wa leo. Yuko mtu ambaye hata hategemewi, hata hasadikiki kwa jinsi ya muonekano wake, lakini mbingu zimemweka uso wa tai. Aliyenielewa na aseme amini katika jina la Yesu.
Kila aliye na uwezo wa kubeba watu huwa madhabahu inamhitaji. Iwe madhabahu ya giza, madhabahu ya Mungu aliye hai inamhitaji. Isaka alipokuwa na huo uso wa tai, Biblia inasema Mungu akamwambia nitolee mwanao wa pekee, kwa sababu ana uso huu wa tai. Ili nini? Awabebe wote wawe wana wa Ibrahimu. Lazima madhabahu inamtaka Isaka achinjwe ili awabebe hao. Biblia inasema ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili afanye nini? Atubebe kwenye mbawa zake sisi, atufikishe kwa Baba. Sikia nikwambie, kila aliye na roho ya tai huwa ana vita ya madhabahu ya kwao. Hiyo madhabahu inashindana naye tu, inashindana naye tu. Yaani hata hapa naongea hivi unashangaa, usingizi unakujaa ili tusipokee kile ambacho nataka nikifundishe. Macho yamekuwa mazito. Macho yakiwa mazito, mwambie leo mimi ni tai wa familia, ni tai wa kanisa, ni tai wa mtaa, ni tai wa mkoa, ni tai. Haleluya. Shetani alijua hilo kwamba unalifahamu kwamba wewe ndio tai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu atukuzwe mara zote. Nasema tena Yesu asifiwe mara zote. Sikia Biblia inasema wamngojao Bwana, kitabu kile cha Isaya 40:31. Anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu, wataruka kama tai. Kumbe kila ukimsubiri Bwana kwamba nahitaji Bwana nifike mahali fulani kwenye lengo fulani, anasema cha kwanza nakujaza nguvu mpya. Lakini hizo nguvu za aina gani? Za tai. Eti kumbe kila mtu anayemsifu Mungu, ile ukisema tu haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana, unaweza, unastahili, ni wewe pekee, muda ule ule Biblia inasema unavikwa uso wa tai. Niliipenda ile. Kumbe kila anayemsifu Mungu mbingu zinamvika uso wa tai. Kwa nini? Anasema yeye atarejesha ujana wako kama tai. Kumbe katika kusifu lazima tuwe vijana, hata kama una umri mkubwa, lakini unaposema haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana, unavikwa huo uso wa tai. Halafu baadaye unaweza ukamsifu Mungu kama kijana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nikwambie hivyo, ndio maana mbinguni hatutamuona mzee kule. Mwambie jirani yako Yesu asifiwe. Mwambie mbinguni hakuna wazee wa kanisa. Mbinguni kuna wanaomsifu Mungu tu. Na hao wanaomsifu Mungu wote wana umri huu mdogo. Siku moja mzee Kulola alisema alipofunuliwa mbingu akakuta wote ni kama vijana wa miaka 21. Yaani vyote ni vichalii vinaweza vikaruka vikashangilia. Kwa nini? Kumbe unapomsifu Mungu unahuishwa mwili wako, unakuwa kama kijana. Na ndio pale unaposhangaa mtu watu wanamsifu Mungu, yeye kakaa tu chini. Amekaa, makofi hawezi kupiga, hawezi kuimba. Kwa nini? Ukiona hivyo huyo ana mzimu tu wa bibi yake wa babu yake uliomsumbua. Lakini kuanzia leo ukijitambua wewe ni tai, pambio zikipigwa lazima uruke juu mshangilie Bwana, kwa sababu kuna namna unahuishwa kama tai. Unahuishwa, hauwezi ukamsifu Mungu kama hujahuishwa, lazima uhuishwe. Zikipigwa pambio unaruka, unacheza. Haleluya. Zamani nilikuwa na kanda moja naipenda sana kusifu, inaitwa ya South Africa hii. Yao jamani, kundi la kusifu na kuabudu. Sasa katika ile kundi la kuabudu kuna jamaa mmoja hana mikono. Hana mikono. Yule jamaa alikuwa ananibariki sana. Pambio zikipigwa anaruka, anaruka, hana mikono. Lakini akiona wenzake wanamshinda kwenye kupiga makofi, yeye anaenda kwenye ukuta hivi. Alafu anapiga mgongo sika pa pa pa. Sasa kwa sababu mgongo ni mkubwa, kofi lake linalia kupita wenye mikono wote. Lakini kwa nini? Kumbe kila anayemsifu Bwana huwa Mungu anamhuisha, anamfanya kama tai. Anasema ujana wako utarejeshwa kama tai. Kwa nini? Kwa kumsifu Bwana. Mchana wa leo maombi na sala na dua yangu, kila aliyeko mahali hapa, zitakapoimbwa sifa za Bwana Mungu aachilie uso wa tai kwenye mwili wake. Nasema aliyeko hapa, zitakapoimbwa sifa za Bwana kwenye mwili arudishiwe nguvu kama tai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaenda kusimamisha matai kwenye familia. Ziko familia hazijawahi kufanikiwa, lakini leo zinampata mkombozi. Nasema kuna ofisi hazijawahi kufanikiwa, leo unampata mkombozi. Kuna kampuni hazijawahi kufanikiwa kwa viwango vikubwa, leo utaanza kuona wafanyakazi wako wanavishwa nyuso za tai. Nasema hata uliowaajiri pia wawe na nyuso za tai ili uweze kwenda juu. Na Mungu wa rehema atafungua hiyo mbingu leo, ataachilia nyuso za tai. Ikatabosa ya. Acha nikueleze kitu cha ajabu sana, kitu kidogo ambacho huwezi kushangaa. Utashangaa na mimi kama nilivyoshangaa. Biblia inasema hata Mungu alipokaa kwenye kiti cha enzi Akawa anahitaji uso wa tai. Aseme amina pale. Biblia inasema hiki ni kiti cha enzi cha Baba, hiki hapa. Anasema wakawa wenye uhai wanne wamezingira hiki kiti cha Baba. Katika wale wenye uhai wanne waliozingira kiti cha Baba, mmojawapo Biblia inasema ana sura kama sura ya binadamu. Wa pili ana sura kama sura ya ng'ombe. Wa tatu ana sura kama sura. Nataka tupasome na pale. Tupasome mara moja pale mahali. Haleluya. Tupasome mara moja hapo katika kitabu cha Ufunuo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari natembe. Ezekieli 1 mstari wa 10. Pamoja na wewe katika safari. Karibu.
Amen.
Ndio.
Kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Bwana linasema, kwa habari za mfano wa nyuso zao,
Ndio. Ehe. Kwa habari za mfano wa nyuso zao,
walikuwa na uso wa mwanadamu,
walikuwa na uso wa mwanadamu wa kwanza katika wale wanne waliozingira kiti cha enzi cha mwana kondoo.
na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume,
Na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume kwao.
na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto,
Na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto.
na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia.
Na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Soma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 7.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, na huyo mwenye uhai wa kwanza
Ndiyo. Yes. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba,
alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama,
na mwenye uhai wa pili alikuwa ni mfano wa ndama,
na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne
na huyo mwenye uhai wa tatu na uso kama uso wa mwanadamu, na huyo mwenye uhai wa nne
alikuwa mfano wa tai arukaye.
alikuwa mfano wa tai arukaye.
Amen.
Haleluya. Yaani Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, lakini katika hao wenye uhai wanne mmoja wapo ana sura kama sura ya tai. Haleluya. Wala siku nyingi mnafahamu nilipofundisha habari ya hao wenye uhai wanne kwamba mwenye uhai wa kwanza aliye na sura ya simba ni mamlaka na utawala. Lakini nikasema mwenye uhai wa pili mwenye uso kama mwanadamu ni ukuu wa Mungu. Lakini wa tatu yule mwenye uso wa ndama ni sadaka au kafara ya nini? Ya Mungu. Lakini huyu wa nne ni uongozi. Kumbe kila aliye na sura ya tai ni uongozi. Sasa anasema hawa wenye uhai wanne hawa ndio wanaoongoza nini? Praise and worship ya mbinguni. Kwa nini? Huyu mwenye sura kama ya tai ndiye anayesimama mbele za Baba akiinama. Kwa sababu mstari wa kuendelea mbele anasema tu unastahili wewe. Unastahili wewe. Unastahili wewe. Hao wengine wanastahili utukufu na heshima, yeye anasema unastahili wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu ana uso wa uongozi. Haleluya tena. Unaweza ukashindana na watu kwenye kanisa au kwenye mahali fulani. Kusema ni kwa nini wanapenda kunichagua sana? Wanapenda kuchagua kwa sababu wewe jinsi ulivyo kwenye ulimwengu wa roho unatambulika kama tai. Manake wewe ndio wa kuibeba familia yenu kuifikisha kwenye malengo makubwa. Mimi haijasikika pale. Sikia nikwambie, kuna watu fulani kwenye maisha, kwenye familia, hauwezi ukatoboa maisha, lazima umfuate mtu ukamsalimie na atamke neno. Na bahati mbaya anaweza akawa ni mdogo sana kwako, anaweza akawa hana muonekano hivyo sana, lakini siku ukapewa neema kwenda kumgusa huyo mtu, kumwambia naenda mjini kwenye kutafuta maisha, akamwambia mwanangu nenda ukafanikiwe, mdogo wangu nenda ukafanikiwe, kaka yangu nenda ukafanikiwe. Huyo mtu akishakwambia hivyo, ukifika mjini utashangaa mambo yanakuwa nini? Kwa sababu lazima upite kwa mtu mwenye neema na uso wa nini? Wa tai. Na mchana wa leo Mungu anaenda kufanya muujiza mahali fulani. Nasema Mungu anaenda kufanya maajabu mahali fulani. Kuna watu watainuka katika viwango vya juu hapa ambao walikuwa hawatazamii wala hawategemewi, lakini mbingu zinawajua kwamba hao zilishawawekea uso wa mamlaka, uso wa tai wa kubeba familia, uso wa tai wa kubeba kanisa, uso wa tai wa kubeba watu watakaofika kwenye malengo makubwa. Haleluya. Haleluya tena. Kumbe hauwezi ukamsifu Mungu ukiwa wa kawaida. Unapomsifu Mungu ni lazima Mungu aachilie roho ya tai ndani yako ili usimame mbele zake ukiwa na huo uso. Kwa nini? Nimesema mwanzo uso wa tai Unafanana na Mungu mwenyewe. Yaani Mungu anasema yeye alitukomboa kwa mbawa tai. Alikuja Misri kama tai akatubeba. Na wewe pia kwenye familia yenu una uwezo kuanzia ibada hii kiisha ukawabeba watu. Utasimama mahali utatamka na utasema namfungua fulani apite, fulani abarikiwe, fulani abarikiwe. Tutawatamkia watu hapa leo na wataenda kwenye baraka zao. Tutatamkia watu leo, leo hii tutawatamkia watu na wataenda kwenye baraka zao. Wanasubiri kinywa chetu kama watu wenye nyuso za tai ili tuwatamkie leo. Tutasema kaka zangu Mungu awabariki, wadogo zangu Mungu awabariki, dada zangu Mungu awabariki, ndugu yangu Mungu akubariki. Na baada ya pale kuna neema itashuka kwenye mbingu kwa ajili ya kumchukua huyo na kumfikisha mahali ambapo anataka kwenda. Sema amina katika jina la Yesu. Sema tena amina katika jina la Yesu. Tai anaweza kuona mbali sana kushinda wengine wote. Ni vile ambavyo akishatoa maono yake wengine kuamini kwamba anachosema ni sahihi ni ngumu sana. Unaweza kutaka kufanya jambo akakwambia hii biashara usifanye, haitakuwa na mafanikio kwako. Sasa vile unavyomwangalia huwezi kumwamini, unasema mimi nafanya bwana. Kumbe mwenzako amepewa macho ya kuona mbali. Baadaye unashangaa ukiifanya umeferi. Lakini alishasema. Haleluya. Akamwambia watu, jamani, naomba safari hii tuahirishe, maana kwenye bahari hakutakuwa salama. Wale watu wakasema hapana, kwanza wewe ni mfungwa. Kumbe wenye nyuso za tai huwa wanaonekana kama wafungwa kwenye ulimwengu wa roho. Hawawezi wakasema jambo likakubaliwa hata kwenye familia. Hawawezi wakasema kitu hata familia ikakikubali kwamba hiki amesema mtu wa Mungu. Paulo anaambia jamani, tunapoelekea Italy, tukienda kesho lazima tutapata shida kule baharini. Wakamwambia tulia wewe, usiongee, wewe ni mfungwa. Kwa nini wamemnyamazisha? Ni kwa sababu ana uso wa tai. Hata wewe ulioko mahali hapa, mara nyingi sana kile unataka kusema mahali, wengine wakwambia hebu kaa chini bwana, wewe usitoe mawazo yako, mawazo yako yatatupotosha. Lakini kumbe wewe ndiye mkombozi. Haleluya. Nasema hawakukujua jana, baada ya ibada ya leo wakutambue katika jina la Yesu. Nasema hawakukujua jana, lakini baada ya siku ya leo wakutambue katika jina la Yesu. Hakuna atakayefanya jambo kwenye familia lazima aje kwako akuombe ushauri. Hakuna atakayefanya kitu kwenye maisha yake lazima aje kwako aombe ushauri. Na Mungu neno utakalolitamka litaenda kumuinua huyo mtu katika viwango vya juu sana. Sema amen katika jina la Yesu. Sema tena amen katika jina la Yesu. Naweza ukasema huyu hajaniambia jambo la baraka, lakini ukilifanya jambo likitokea unaanza kumkumbuka nyuma. Biblia inasema walipokataa maneno ya Paulo, Paulo akamwambia sawa, twendeni. Na hiyo merikebu ikaanza kufanyaje? Kuondoka. Wamefika njiani, kaja upepo wa kwanza ukaikumba sana merikebu. Merikebu ikayumba sana, imeyumba merikebu, imeyumba, imeyumba. Wakasema sasa hapa hatuna jinsi cha kufanya, hapa hatuna jinsi. Biblia inasema ule upepo wa kwanza ukapita, ukaja wa pili. Wa pili ulivyokuja mpaka ukampokonya nahodha ile merikebu. Yaani mskani alikuwa anashika nahodha akashindwa kuushika. Anasema wakasema cha kufanya jamani, hapa tutupe mizigo na shehena. Wakazitupa nini? Mizigo zao na shehena. Kwa hiyo wakapata hasara. Hata wewe hawajakusikiliza zamani kwa sababu ulikuwa kama unaonekana mfungwa, unaonekana kama mtu ambaye hujabarikiwa. Lakini baada ya ibada ya leo, kila ambacho kimetamkwa kwenye kinywa chako kitaenda kuthibitishwa na Mungu wako katika jina la Yesu. Nasema kitaenda kuthibitishwa na Mungu wako katika jina la Yesu. Inawezekana umekuona mtu wa kawaida ndio maana hawakuchukulia uzito maneno yako. Lakini baada ya ibada ya leo wataanza kushangaa, kumbe alisemaga yule, alisemaga yule. Biblia inasema wakatupa shehena zote, wakatupa mizigo yote. Wakati wanatupa mizigo wasema sasa tufanyeje? Ndio ashangaa malaika wa Bwana akaja mle kwenye merikebu akamwambia Paulo, hawakukusikiliza, lakini mimi nimetumwa kwenye mbingu nikwambie kwamba hautakufa wewe. Lakini bahati nzuri kwa hawa wako kwenye merikebu moja pamoja na wewe, na wao wenyewe hawatakufa. Halafu akamwambia ila hii meli ambayo mnasafiria yenyewe itaisha na itapotea kabisa. Haleluya. Biblia inasema walipoambiwa vile, Paulo akaangalia, akiona ng'ambo hii hakuna mwisho wa ziwa. Akiangalia kwa kuna mwisho wa ziwa, akasema sasa inakuwaje? Taarifa ya malaika ananiambia meli yote itafanya nini? Itakwisha. Na mimi sio muogeleaji hivyo. Sasa hapa itakuwaje? Wakaanza kupata shaka. Akasema wanaume, wakaitika eh. Na sijui kama kulikuwa kuna wanawake kwenye ile meli. Akamwambia jamani, malaika wa Bwana amenijia mimi ambaye hamkusikiliza maneno yangu. Amekuja ameniambia kwamba Meli hii tuliyoipanda itapotea humu baharini, lakini ninyi ambao mmejiambatanisha na mimi, nyinyi ndugu zangu, nyinyi watu wa kanisani kwangu, nyinyi hamtapotea. Anasema hata yule aliyekuwa anaongoza wale ile jeshi waliomshika Paulo, na yeye akabidi asogee kwa nani? Kwa Paulo, ili asikilize tena. Na hii ikakufikie wewe kwenye maisha yako. Waliokaa mbali na wewe wakajua unafai, nasema utakapoenda mahali wakusogelee karibu, wasikie utasema nini. Sema amina katika jina la Yesu. Wamefika karibu na Paulo hivi, Paulo anamwambia mzee, kaa chini. Ukumbuke hapo mwanzo Paulo ndiye aliwekwa nini? Na ulinzi na mabunduki wameweka hivi, wanamwangalizia asije akatoroka, ni mfungwa. Wanaenda kumshtaki wapi? Huko Itali. Wanamwambia mzee usiinuke. Wale wafungwa na wao wanataka kuinuka. Paulo ndiye anakuwa muongeaji tena, anawaambia nyie wote, wewe mkubwa wa maaskari na nyie askari wote kaeni. Wakakaa chini. Paulo ndiye akabidi asimame sasa yeye. Ikatokea hivyo kwenye maisha yako. Nasema baada ya ibada leo ikatokea hivyo kwenye maisha yako. Waliosema hafai wala hastahili kukaa karibu na sisi, baada ya ibada hii wakujie. Na mimi natamka kama kuhani, watakujia tu. Utaanza kuona wanakusogelea. Utaanza kuona wanasema jamani, vikao vya familia, vya harusi, vya send off, mwenyekiti awe fulani. Unajiuliza mbona zamani walikuwa wanipi nafasi? Kwa nini leo unavikwa uso wa tai wa kuwaongoza hao katika jina la Yesu Kristo? Unajua ukiwa haujajulikana na huo uso, aisee, hawana mpango na wewe. Hawakushtuki, hawakuambii bwana. Wewe utashangaa tu fulani alishaolewa zamani. Fulani alishaoa, jamani mtoto wa mama mkubwa alishaoa. Mbia zamani tu mwaka wewe ukuwepo. Sijui hawakuniambia. Hawakukuambia kwa sababu Mungu hajajidhihirisha kwako na kukutambulisha kwamba wewe una uso wa tai. Lakini baada ya ibada hii, anayewaza kuoa, anayewaza kuolewa, anayewaza kufanya jambo hili, anasema mpelekeni dada Susan taarifa kwanza, halafu ndio watu wengine wapate taarifa. Kwa nini? Bwana atakuvika huo uso katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Paulo anakaa pale shangaa, watu wote wanamsikiliza yeye. Anawaambia Bwana, meli itapotea ila ninyi hamtapotea. Wanamwambia mzee, hatujui kuogelea. Anasema hata kama mjui, ili mradi mko na mimi, ili mradi nyinyi mmezaliwa na mimi tumbo moja, ndugu zangu nyinyi ni watoto wa baba mkubwa baba mdogo, nasema hamtapotea, kwa kinywa changu mtainuliwa leo. Na mimi ndio natamani mtu mmoja aseme amina mahali hapa, awasemee watu wa familia yake, awasemee watu wa ndugu zake kwamba lazima wainuke hao watu wafanikiwe kupitia kinywa chake. Haleluya. Wamekaa pale, ikaja upepo unaitwa upepo wa Krispo. Huo upepo ukaipiga ile meli, ikaanza kuivunja. Kila ikivunjwa meli, yale mabanzi ya meli kwa yanajengwa kwa mabanzi, mabanzi yakianguka hivi, Paulo anawaambia hilo banzi hilo, shikeni watu watatu hapo, shikeni watu watano. Wanalikumbatia, linasogezwa na upepo hilo banzi mpaka nyikani. Ametusaidia, tumepona. Likipasuka banzi lingine, anambia nyie hapa ng'ang'anieni watu sita, ili linawatosha. Wanashika na wao, linakatwa na upepo, wanapelekwa mpaka ng'ambo ya mji. Wakifika pale wanakuta uff, jamani katusaidia. Nataka nione kinywa chako kikionekana cha msaada kwa familia leo. Nataka nione kinywa chako kikionekana kwa msaada kwa ndugu zako. Kile utakachokitamka kifikie mahali pale. Sema amina katika jina la Yesu. Wanafika katika kisiwa kinaitwa Melita, wakaanza kupata kibali. Watu wa Melita wakasema, jamani, mbona mko nyikani na mabanzi? Wakamwambia haya mabanzi mnayoona haya ni meli. Sema amina katika jina la Yesu. Wanaambia mabanzi mnayoona haya meli imefanya nini? Lakini tumeokolewa tu na nani? Na kinywa cha mtumishi wa Mungu. Wakasema ni mtumishi wa Bwana yeye. Sasa huyu inabidi tumkarimu. Wakamuita pale nyikani. Wakamwambia mzee, umepata baridi nyingi sana. Eti wakamkokea yeye Paulo moto ili asipate nini? Haleluya, haleluya. Washa moto, mtu mmoja akawa ana wivu kwamba kwa nini amependelewa Paulo peke yake. Ndio maana nikakwambia mwenye uso wa tai huwa ana vita kubwa sana. Wakasema kwa nini? Eti akajifanya ameshika kuni. Jamani watumishi wa Mungu, mmepona kwenye dhoruba, nimekuja na mzigo wa kuni. Kauchomeka, kumbe katikati ya kuni kaweka nyoka. Kaweka nyoka mwenye sumu kali. Akasema huyo anayemuita mlokole huyo, anayejifanya sura ya tai, akishika hii kuni akichochea, akang'atwa na huyo nyoka. Hata kuni pale wanaangalia tu, jamaa wanaota kuni wanachochea. Paulo ndio anachochea zile kuni kwenye moto zinaungua. Akafika pale kwenye lile lijoka nalo akashika. Ameshika likaanza kutaka kumgonga. Limemgonga, asema akalipukusia kwenye nini?
Akasema wewe umetokea wapi? Akalipukusia kwenye moto. Wale watu wakakimbia wakasema, aise, aliye na neema ya kimungu hata umtegee mitego vipi, kumbe haiwezi kamnasa. Na mimi natamka kwenye madhabahu ya Bwana mchana leo, kila mitego iliyotegwa kwenye maisha yako haitakunasa. Kila aina ya mitego ya giza ya kichawi haitakunasa. Bwana atajithibitisha kwamba wewe amekuchagua na wewe amekuwekea kwenye neema ya pekee. Kila aina ya mitego haitasimama na wewe. Sema amina katika jina la Yesu. Wakasema yamkini huyu mtu ni mtu wa Mungu huyu. Kwa hivyo sema ni mtu wa Mungu. Akaja yule jamaa alianza kukoka moto pale, akamwambia Bwana, mimi nina shida bwana. Baba yangu anaumwa sana, naomba ukamuombee. Jamaa akafika, akasema twende. Akafika yule baba alikuwa anaumwa kufa. Alipomwombea hivi mzee akafunguliwa. Alipofunguliwa jamaa akawa anakimbia mji mzima wa Melita, anamwambia jamani, kuna chuma cha Bwana kiko nyumbani kwangu, watu wakiguswa tu wanapona. Twendeni mkasikia habari za huyo mtu. Wamefika pale wakaanza kuponywa watu wengi pale. Wamemaliza pale, wanamwambia Paulo, sasa subiri, tunawatafutia meli mpya.
Amen.
Hii ya sasa hivi haitavunjika tena.
Amen.
Tunatafutia meli mpya. Wakamwekea hapo meli inaitwa meli ya Alexandra. Ikawekwa hapo. Wakamwambia kwenye meli ulipoteza nini mzee? Akasema jaketi. Mzee, jaketi hili hapa. Ulipoteza nini? Nilipoteza mifuko ya hii hapa. Nilipoteza ngano na mchele hii hapa. Anasema Paulo akamwambia, akaulizwa unataka nini? Akaanza kutaja, nahitaji unga, nahitaji mchele, nahitaji nini. Na haya ndio yatakayotokea kwenye kinywa chako saa hizi. Kile unachotaka kula utakuwa unakitaja tu. Hautaweza tena kusafa kwa ajili ya kutafuta hicho. Utasema nataka tu nile siagi, nile baga, vyote vinalika tu ni vya kawaida hivyo. Kuna mtu mmoja kashanuna pale. Anasema sasa mzee Mdoe, baga na sisi wapi na wapi? Tunakulaga tu viui. Haleluya. Najua uko hapo unawaza tu ugali wa muhogo nini. Nasema hivi, kinywa chako kuanzia leo baada ya ibada hii unaweza kusema natamani kuwa kila jioni nakula baga. Inawezekana kwa sababu ni kinywa cha mtu aliyepakwa mafuta. Paulo akasema akahitaji alivyovitaka. Nataka hiki, nataka, wakamjazia. Walipofika pale wakajaza kwenye ile meli kwanza alichokuwa anataka Paulo kikajaa. Huku Paulo akawa na wasiwasi, hawa maaskari wananipeleka mahakamani, hivi itakuwaje huko Italy? Wamefika Italy, wanasubiri watu wa masoja wa Italy wanasubiri nini? Meli ifike. Wanaona sio ile ya kwanza. Hujanielewa bado hapa? Kuna mtu mmoja anafikiri kwamba ule ugonjwa aliyokutupia kale kazongo katakuondoa. Akija na kuona unang'aa, unatabasamu, anasema sio nilivyomwacha mwaka jana huyu. Kitu gani kimetokea hapa? Ni Bwana amemchagua, amemweka. Atashangaa, atasema hey, imekuwaje? Ni Bwana amemsimamisha. Unajua kuna vitu vimetuloga vikajua vimetumaliza. Anasema wanashuka pale Italy, wanakuta meli sio ile. Na Paulo yuko huru, wakati wanajua Paulo analetwa kama mfungwa. Wakajua atakuja na mapingu na makamba.
Amen.
Maaskari wanaulizwa na wakuu wao Italy, haya mmemleta huyu ndio mshtaki wenu? Anasema mzee ndio alikuwa. Wakabadilisha lugha. Anasema mzee, tuliandika vizuri, tukaweka boksi zima la mashtaka. Haleluya, haleluya. Lakini tumejaza boksi zima la mashtaka. Anasema zilikuja pepo mbili, upepo wa mbisho na upepo wa Kristo. Huu upepo ulitunyang'anya vitu vyote, na lile boksi la mashitaka na lenyewe tumetupa kwenye maji. Hivi hapa anapotokea huyu mtu ni mtu huru, hana kesi tena. Na mimi nakutangaza leo, umekuwa huru tena, hauna kesi tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Kila aliyesema una kesi mwambie haipo tena, kwa sababu hati zako zimechutwa, haki zako zimedondoshwa, zimepotea kwenye maji. Leo Bwana anaenda kukuinua tena. Walikuona jana ni mgonjwa, leo watakuona umzima. Walikuona jana huna pesa, leo watakuona tajiri. Walijua unafilisika, wanakuona umebarikiwa, kwa sababu hati zote zimeenda kwenye maji. Zimeenda kwenye maji, zimeenda kwenye maji. Mwambie zimeshaenda, hati zote zimeenda kwenye maji, zimeenda. Mwambie sina mashtaka mimi, sina mashtaka mimi, zimeenda kwenye maji. Mwambie zimeshaenda kwenye maji, zimeshatupwa. Mwambie hakuna kesi bila mashtaka. Nenda ukafanikiwe. Mwambie hakuna kesi bila mashtaka. Ile kesi ya kusema sitaolewa imeshatupwa.
Ile kesi ya kusema sitafanikiwa imeshatupwa. Ile kesi ya kusema sitabarikiwa imeshatupwa. Nasema imeshatupwa. Hakuna tena kesi. Ile iliyosemwa na babu wa familia, ile iliyotamka wazee wa ukoo, waambie hiyo kesi imeshatupwa kwenye maji. Imeenda kwenye maji, haitaonekana kwenye maji, kwa sababu Yesu ni maji yaliyo hai. Yalipochukua ile mashtaka yakapotezea mbali, hayatainuka tena. Nasema kesi haitainuka tena, maana mashitaka yako yameshaondolewa, yametupwa mashtaka yako, hakuna mashtaka kwako tena. Nenda ukafanikiwe. Kila shitaka walilokupa, hilo shitaka limetupwa kwenye maji, watalikuta baharini, watalikuta kule mtoni, maana Bwana ameingilia kati. Bwana amekumbuka kusudi lake aliloweka juu ya maisha yako. Bwana amekutakasa tena, ametupa mashitaka. Sema yametupa mashitaka. Sema yametupa mashitaka. Sema yametupa mashitaka. Sema yametupa mashtaka. Sema yametupa mashitaka. Haleluya! Wako watu waliotuwekea mashtaka wakijua yatakuwepo. Paulo anashuka Itali, wanauliza wale maaskari mashtaka, asema mzee yalishaenda na maji. Anasema sasa tutafanyaje? Anasema huyu yuko huru. Anashuka tu kwenye meli, anasema hivi, tangu sasa sionei tena haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu letao wokovu kwa kila aaminiye. Paulo akaanza kuhubiri Itali. Ninaona mtu mmoja akisema Injili ni wokovu wa Bwana uletao wokovu. Ya kina namna unainuka leo. Badala ya kumuuliza Paulo kimeendelea kitu gani, anasema sionei tena haya. Nilikuwa natamka Injili kwa aibu, kwa uoga, lakini kuanzia sasa kama mashtaka ametupwa, sionei tena haya Injili, maana nimegundua ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Ninamwona mtu mmoja akikimbiliwa na ukoo mzima hapa. Ninamwona mtu wa pili akikimbiliwa na familia nzima hapa. Ninaona mtu mmoja akikimbiliwa na mtaa mzima hapa. Ninaona mtu mmoja akikimbiliwa na taifa zima hapa. Nasema utajulikana na viongozi wa nchi ya Tanzania. Hawatakuacha kwa sababu Bwana amekuvika uso mpya. Uko uso wa tai uliovikwa kwenye uso wako. Acha nikwambie jambo moja. Biblia inasema hivi, Yesu alipokuwa na ule uso wa tai, yeye alipoona kwamba tuna mashitaka, Biblia inasema akayachukua, halafu akaenda juu ya msalaba akayagongomelea, halafu akashangilia kwa mkogo mingi, halafu akasema imekwisha. Na mimi nasema leo imekwisha. Kila walichokuwekea kwenye kazi yako imekwisha. Walichoweka kwenye ndoa yako kimekwisha. Walichoweka kwa watoto wako kimekwisha. Walichoweka kwenye biashara yako kimekwisha. Walichoweka kwenye huduma yako kimekwisha. Kila walichokuwekea kimekwisha. Haleluya, haleluya. Yesu akagongomelea msalabani kwa mikogo. Naipenda ile wa Filipi 2:7, anasema kwa mikogo. Akasema imekwisha. Chochote kile kilichoandikwa kwako. Unajua kuna majitu kazi yao ni kuandika tu, kaolewa na mtoto wetu aachwe kesho, kaoa kwetu amwache kesho. Sasa mimi nasema leo kwenye madhabahu ya Yesu lango la uzima Wanyakyusa wanasema isisile. Haleluya, si ndio hiyo? Isisile. Imalike, imalike. Imalike. Hiyo hiyo. Imefanyaje? Chochote ulichokuandikia kwamba hakitafanikiwa kwako chochote kile. Wale wanaosema kwamba una kamtaji yako huko miaka inakwenda, kamtaji yako kwa 50,000, 500,000, waambie imefanya nini? Ako kamtaji ka milioni 2 yako, waambie imefanya nini? Kuanzia ibada hii tukienda tutapata mitaji hata pasipokuwa na hizo hela. Watatokea watu mahali wataleta pesa. Watatokea watu mahali wataleta baraka. Wataleta watu watakuja kuwekeza na wewe, watasema nataka nifanye kazi na wewe. Nataka nifanye biashara na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kesi imekwisha. Nasema kesi imekwisha. Kila walichokiweka kwako kama mtanzi limekwisha. Paulo akashuka Italy akamwambia watu wote wa Italy, sikilizeni, Yesu ninayemhubiri ni yule aliyewambwa mtini, sio huyu wa kwenu mnamweka kwenye kamsala. Huyu ninayemhubiri mimi hapa, yeye ni yule ambaye aligongomewa wapi? Ambaye alichukua hati zote za mashtaka.
Akazichana chana, akachana chana, alafu akashangilia kwa mikogo. Nasema haki yako ya mashtaka imeshakwisha, imeachanwa tayari, imetupwa haki ya mashtaka. Sema ameni katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo. Naona shetani akiaibika leo. Shetani anaenda kuaibika. Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kuwekea vya kuu kwenye maisha yako. Kuna sura unawekewa kila mahali utaitoa mbele. Kuna uso shikilia maisha yao, huyo jirani ashikilia maisha yao, anaungua moto. Aliyeshikilia watoto wao anaungua moto kwa jina la Yesu. Kila anayemshikilia huyo, kwa nini mmeshika familia hii? Kwa nini umeshika familia hii wewe jirani? Na kuwa jirani unaungua moto sahi. Nasema unaungua moto sahi. Uliyeshikilia hawa leo unaungua moto, unaungua moto, unaungua moto. Kwa nini umemshikilia miaka mingi huyu? Kwa nini umemwekea uso wa mwanaume? Toa haraka. Toa haraka ulivyoweka tumboni mwake, toa haraka. Toa haraka. Kwa nini unataka kumuua wewe? Na haribu uchawi, uchawi wa chakula alichokula alipoenda kusalimia nyumbani, kile chakula kinafyatuka, kilichokuwa na uchawi mkubwa, uchawi wa mizimu, uchawi wa mizimu unaungua moto sahi.